Mtazamaji wa TimesMajira TV, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile amesema wananchi wa kisiwa cha Kojani wilaya ya Wete wanahitaji kuwa wanufaika wakubwa wa miradi ya COVID katika kuwezesha wananchi kupitia uchumi wa buluu kutokana na fursa zilizomo katika kisiwa hicho za uvuvi kwa maendeleo ya wananchi. Amesema wananchi wa kisiwa hicho shughuli zao kubwa ni uvuvi, hivyo wanastahili kuwezeshwa kuzitumia vizuri fursa za uchumi wa buluu zilizomo ndani ya kisiwa hicho. Amesema hayo huko kisiwa cha Kojani katika ziara ya Jukwaa la Wahariri Tanzania kutembelea kisiwa cha Kojani kuangalia fursa zilizopatikana kupitia uchumi wa buluu.
Kojani kwa mazingira waliomo ya kisiwa, kazi yao kuu ni uvuvi. Hawa wanapaswa kuwa wanufaika wa huu mradi wa COVAX ambao unalenga kuongeza vitendea kazi katika sekta ya gati. Kwa kweli maji yanakupwa na kujaa. Kwa hiyo tunadhani kwamba si vyema sana wananchi wa Kojani kuendelea kupandisha nguo, kuvua viatu. Lijengwe gati ambalo maji yakipwa au kujaa, basi wananchi waendelee kushuka kwenye boti pasipo tatizo lolote.
Naye kiongozi wa msafara wa jopo la wahariri Salum Said Salum amesema waandishi wa habari wana nafasi kubwa ya kuhakikisha wanawaelimisha wananchi hasa wa visiwani juu ya fursa za uchumi wa buluu zinavyopatikana.
Zamani nilivyokuja nyumba zinazotumia vyoo zilikuwa chache. Sasa wajibu wa waandishi wa habari nao ni kusaidia, kwa mfano kuzungumzia katika vipindi vyao, kuwaelimisha watu wa Kojani matumizi ya choo, utengenezaji wa mazingira, huo uchumi wa buluu unaokuja ni maana yake nini.
Naye mhariri mtendaji wa gazeti la Majira Ima Mbuguni amesema kuna maendeleo makubwa ambayo yanapatikana kwenye kisiwa cha Kojani, lakini bado kuna uhitaji wa kuboresha zaidi katika upande wa elimu kutokana na idadi ya wanafunzi kuwa kubwa.
Sekondari kubwa ya Kojani moja ambayo imejengwa ya kisasa kabisa, ina wanafunzi na wanajifunza kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa, ni kitu cha kujivunia kwa kweli. Lakini shule moja kwa kijiji kizima chenye watu takriban 10,000 chenye shehia mbili, kwa kweli unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mahitaji bado ni makubwa. Kuna shule ya msingi moja ambayo ina wastani kwa darasa moja lina wastani wa watoto 90. Sasa watoto 90 wanakaa kwenye darasa moja, unaweza ukaelewa ni ngumu kiasi gani. Lakini cha tatu ni kwamba ule uwiano wenyewe wa mahitaji, kama unakuwa na wanafunzi 2100 wanakaa kwenye shule moja na walimu wako 28, unaweza ukaona ule uwiano unavyozidi kuwa mdogo. Kwa mfano ukiangalia walimu 28 kwa wanafunzi 2100, hapo tunaongelea kila mwalimu ana wanafunzi 78. Kwa hiyo tunakuwa ni kama vile hatujawapa haki inayostahili. Kwa hiyo tunaweza tukawekeza maendeleo, tukawekeza nguvu kubwa na kushawishi uchumi wa bluu uweze kuendelea katika eneo hili.
Mtazamaji, jukwaa hilo la wahariri wamefika hadi shule ya Kojani Sekondari ambapo wanafunzi wa shule hiyo wameomba jukwaa la wahariri kuwafikishia changamoto zao kwa serikali juu ya uhaba wa walimu hasa walimu wa sayansi.
Tunaangalia kwamba tuna upungufu wa walimu. Kwa mfano tuangalia kwenye somo letu la physics tuna upungufu wa walimu. Kwa hiyo unaweza kama kuna njia yoyote ya kutusaidia, unaweza kutusaidia na sisi tukapokea msaada huo.